إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، ها نحن اليوم في جمعتنا الثالثة مع عنوان خطبتنا أنواع الظلم الثلاثة. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa ni Ijumaa yetu ya tatu, tukiwa bado tunaendelea na anwani ya khutba yetu isemayo aina tatu za dhulma. Na Ijumaa zilizopita zote mbili, kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran, tumeweza kuishi ndani ya aina ya kwanza ya dhulma ambayo ni kufanya shirki au kumshirikisha Allah jalla fi ula, ambapo mwana wa Adam anapofanya shirki, kwanza ameidhulumu nafsi yake kwa 100%, lakini pia atashindwa kutekeleza na kutimiza haki ya Mola wake, haki ambayo yapaswa yeye amwabudie Mola wake pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Leo hii insha Allah tunaingia katika aina ya pili za dhulma, an-naw'u athani min anwa'i adh-dhulm, aina ya pili Katika aina tatu za dhulma, dhulmul insani linafsihi, ni dhulma ya mtu, ni dhulma ya mwana wa Adam, ni dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Wahal yumkin an yadhlima al-insanu nafsah, je, yawezekana kwani mtu kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe? Wa kaifa yadhlimu al-insanu nafsah, na vipi mtu anaweza akaidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe? Aljawab, jawabu ni kwamba indama yartakibu al-insanu ma harrama Allahu alayhi yu'tabaru annahu dhalimun li nafsihi, ay dhalama nafsah. Mwana wa Adam atakapofanya madhambi mbalimbali, atakapofanya maovu mbalimbali, atakapofanya maasi mbalimbali, atakapofanya makosa mbalimbali, atakapofanya machafu mbalimbali, hapo kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huhesabiwa mwana wa Adam huyo kuwa ameidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Elewa, zingatia, fahamu, zinduka, tambua ndugu yangu Muislamu ya kuwa unapozini haumkomoi Allah, unaikomoa nafsi yako. Unaposema uongo haumkomoi Allah, unaikomoa nafsi yako. Unapokula kitu cha haram haumkomoi Allah, unaikomoa nafsi yako. Unapomsengenya Muislamu mwenzio haumkomoi Allah, unajikomoa wewe mwenyewe. Maovu yote, madhambi yote, makosa yote, pindi ambapo tutakapoyatenda, hapo ndipo tutakapohesabiwa mimi na wewe kuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Qur'ani tukufu ni tajiri mno, aya zilizokuja ni zaidi ya aya 50 na kuendelea, zilizosema na zilizothibitisha ya kuwa Allah jalla fi ula hana sifa ya kuwadhulumu waja wake, bali waja wao wenyewe ndiyo wenye sifa ya kujidhulumu. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 57 Allah anasema wama dhalamuna, wala hawakutudhulumu sie kwa kukosea kwao, kwa kufanya kwao madhambi, kwa kufanya kwao maasi, kwa kufanya kwao machafu, kwa kufanya kwao maovu, kufanya hivyo kwao hawakutudhulumu sie, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini kiuhakika na kiuhalisia walikuwa wakidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Katika sura ya tatu Alu Imran 117 Allah anasema wama dhalamahumullah, wala Allah hawakudhulumu, walakin anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe ndiyo wenye kudhulumu nafsi zao. Katika Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala aya nambari 160 akasema fama kana Allahu liyadhlimahum, wala hakupaswa, haikuwa kwa Allah kuwa ni mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe ndiyo walikuwa wakidhulumu nafsi zao. Katika suratu Yusuf, hii ni katika suratu At-Tauba. Ama katika suratu Yunus Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika ya Allah hadhulumu chochote watu, hadhulumu waja wake kwa chochote kile, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe ndiyo wenye kudhulumu nafsi zao. Hii iwe message kwa kila anayefanya maovu na machafu na maasi. Mzinifu, tambua ya kuwa unajidhulumu mwenyewe. Mlevi, tambua ya kuwa Unajidhulumu mwenyewe. Mvuta bangi unajidhulumu mwenyewe. Mlaji wa mirungi unajidhulumu mwenyewe. Na yoyote mwenye kufanya maovu ya aina zote unajidhulumu wewe mwenyewe. Kama anna Allah la tanfa'uhu taa kadhalika la tadhurruhu al-ma'siyah, kama ambavyo Allah taa ibada tunazomfanyia hazimnufaishi chochote, basi ni hivyo hivyo madhambi na maasi tunayoyafanya hayamdhuru chochote, bali hutudhuru sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, ukisikia wakati gani mwana wa Adam anaweza kuidhulumu nafsi yake, jawabu ni pale atakapofanya madhambi, maovu, maasi, machafu. Anaweza akachukulia kwamba anaburudika, ni burudani, anastarehe, anavunja majungu, anakula raha zake, anakula bata wake, lakini kiuhalisia huyo ni dhalim anayedhulumu nafsi yake. Maskini wa Mungu halijui hilo. Kwa nini anadhulumu nafsi yake? Kwa sababu haya anayoyafanya asipoyatubia na kuleta toba juu yake hapa duniani, akafa nayo akhera ataadhibiwa, na hapo ndipo atakapohesabiwa kwamba adhabu hii unayoadhibiwa ni wewe ndiye uliyejitakia, hakukudhulumu Mola wako wa haki, bali wewe mwenyewe ndiye aliyejidhulumu. Naam, indama yartakibu al-insanu awamir Allah, pindi ambapo mwana wa Adam atakapoyafanya, indama yartakibu al-insanu nawahi Allah, mwana wa Adam atakapoyafanya maovu, makatazo ya Allah, yu'tabaru annahu dhalama nafsah, anahesabiwa kuwa amedhulumu nafsi yake. Wa indama la yatamathal awamira rabbih, na pindi ambapo utakaposhindwa kufuata amri za Mola wako, faqad dhalamta nafsaka, lianna dhulma huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Dhulma maana yake kukiweka kitu katika pahala pasipokuwa pake. Ikhwata alislami wal iman, أحباب رسول الله، يقول الله في سورة الزخرف، Allah anasema katika suratu Az-Zukhruf baada ya kuwaingiza watu wa motoni motoni, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Watanadi vya kunadi, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqq walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Watakapokuwa wanapiga makelele, watapeleka maombi mbalimbali kwa msimamizi wa moto, khazinu nar, malaika anaitwa Malik. Watamwambia tunaomba maji, wataambiwa inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha chakula cha peponi kuwapa makafiri walioingia ndani ya moto. Wataleta maombi mbalimbali, mwisho watasema ewe Malik, basi tuombee kwa Mola wako angalau basi atuandikie hukumu ya kufa, tufe ndani ya moto, kwa sababu kuishi na kuteseka tunaona ni kheri kufa kuliko kukaa katika hali hii. Allah akasema katika suratu Zukhruf, katika aya iliyo maarufu kabisa, akasema wama dhalamnahum, wala hatukuwa dhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wakidhulumu nafsi zao. Al-amthila fi dhulmi al-insani li nafsihi fi al-Qur'an al-Karim kathiratun jidda, mifano yenye kuelezea namna gani mwana wa Adam anavyodhulumu nafsi yake yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, mifano iko mingi sana.
Lakini mimi leo unataka nikutajieni mifano michache ili aina hii ya pili ya dhulma tuishie Ijumaa ya leo, alafu aina ya tatu ya dhulma tuishi nayo Ijumaa tatu akipenda Rahman alladhi allama alquran, kwani dhulma ile pia ndio dhulma iliyoenea sana. Mfano katika mifano, mwana wa Adam akifanya yepi atahesabiwa kuwa ameidhulumu nafsi yake. Ibadatu ghairi llah, mwana wa Adam atakapomwabudia asiyekuwa Allah, akamwomba asiyekuwa Allah, akamtegemea asiyekuwa Allah, akamtaka msaada asiyekuwa Allah, akamkimbilia asiyekuwa Allah wakati wa shida na raha, mwana wa Adam hapo atahesabiwa kuwa ameidhulumu nafsi yake, pamoja na kuwa hakumtendea haki Mola wake na kushindwa kumtekelezea ibada yake na haki yake, lakini atakapofanya kumwabudia asiyekuwa Allah atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 51, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa picha alipompa ahadi nabii wake Musa alayhi salam. Na Musa ni kalimullah, na Musa ndiye nabii nambari moja aliyeongoza kwa kutajwa kisa chake, mambo yake, akhbari zake zimetajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani tukufu kuliko manabii na mitume wote. Alipoitwa na Allah akampa ahadi ya siku 40 katika mlima wa Sinai, kwa sababu moja ya sifa zake alikuwa akisemeshana na Allah, wakallama Allahu Musa taklima, na Allah amemsemesha Musa maneno mengi sana, lakini hakumuona bali alikuwa akimsikia. Alipoitwa siku 40, watu wake wana wa Israel kuonyesha udhaifu wa imani zao, akida zao na tauhidi yao, kuondoka kwa Musa siku 40, anakwenda kupikwa, anakwenda kutengenezwa, anakwenda kufundishwa, anakwenda kupewa sharia mbalimbali ya mafundisho mbalimbali. Wao wakaona Musa anachelewa sana, wakajitengenezea mungu wao wa ajabu kabisa, ndama mtoto wa ng'ombe ndiye waliyemtengeneza wakamwabudia kinyume cha Allah jalla fi'ula. 51 suratul Baqara, Allah anasema wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, na kumbukeni pindi ambapo tulipompa ahadi Musa usiku 40. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum dhalimun, subra ikawashinda, uvumilivu ukawashinda, mkashindwa kustik na yale aliyokuachieni, mabadi ya mwanzo, misingi ya dini ya awali aliyokupeni, mkafanya haraka, kisha mkamtengeneza ndama na kumchukulia kwamba ndiye Mola wenu baada ya kuondoka kwa Musa. Wa antum dhalimun, ili hali mlikuwa mkidhulumu nafsi zenu bila ya kujua. Naam, aya iko wazi, haitaji siasa, haitaji falsafa. 51 sura ya pili Al-Baqara, kitendo cha kuabudia kwao ndama, wameidhulumu nafsi zao. Nami na wewe, kitendo cha kuabudia makaburi na kuabudia miti mbalimbali na vibanda mbalimbali, majini, mashaitani, marohani na wanadamu wenzetu, hakika tutakuwa tumeidhulumu nafsi zetu sisi wenyewe. Katika sura hiyo ya Al-Baqara aya nambari 54, Allah akasema kupitia kwa ulimi wa Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum. Kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, watu wangu, hakika yenu nyie mmeidhulumu nafsi zenu kwa kumwabudia ndama kinyume cha Allah, basi fanyeni haraka murejee kwa Allah na mutubie kwake. Ambapo mwana wa Adam atakapoyafanya hayo, automatical atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Baba yetu Adam alayhi salam Na mama yetu Hawa alaiha assalam. Walipoingizwa katika janna, wakaambiwa vyote hivi wale, kasoro mti mmoja, wakaambiwa huu mti msiukurubie. Iblis al-la'in akaja akawaambia, hamkukatazwa kula mti huu ila Allah anahofia mtapanda cheo, mtakuwa ni malaika, kuleni. Akawapambia, wakala. Pindi ambapo walipokula, maana yake nini? Maana yake wameasi amri ya Allah, wameshindwa kujikataza na katazo ya Allah, wameshindwa kufuata agizo la Allah, kuleni vyote kasoro mti huu. Njoo katika sura Al-Baqara, sura ya pili, aya nambari 35, Allah akasema, waqulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, na tukamwambia ewe Adam, ingia ndani ya pepo wewe pamoja na mke wako, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, wakaambiwa kuleni popote pale mnapotaka, wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukurubie huu mti, fatakuna min adh-dhalimin, mkifanya hivyo mkakaidi agizo langu, amri yangu, mkaukurubia, mtakuwa ni miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zenu. Ondoka na picha halisi, madudu ulionayo, majanga ulionayo, kila mmoja wetu ana majanga yake na madhambi yake. Ukumbuke ya kuwa 1, 2, 3 unayofanya kwa siri, hakika unaidhulumu nafsi yako na kuikomoa, wala haumkomoi Mola wako wa haki. Katika Suratul A'raf aya nambari 23, Adam alayhi salam na mkewe wanakiri baada ya kula matunda yale katika mti ule kwamba walifanya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa akasema qala, wakasema qala, lazima uvute kwa alif ya muthanna, wal muthanna yurfa'u bil alifi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Qala, wakasema wao wawili, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, in dhalamna anfusana, tumeidhulumu nafsi yetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, na usipotusameh makosa yetu na usipoturahamu, hakika tutakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Sema hivyo Muislam, pindi utakapofanya kosa lolote, ovu lolote, dhambi lolote, kiri makosa yako mbele ya Mola wako mlezi, mwambie rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, kwamba ewe Mola wangu mlezi, hakika yetu sisi tumeidhulumu nafsi yetu, na usipotusameh na kuturahamu, basi sisi itakula kwetu na tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Nakupeni picha chache tu kwa mukhtasari wa hali ya juu, namna gani mtu anaweza kuidhulumu nafsi yake. Mata yadhlimu linsanu nafsa, wakati gani mwana wa Adam atadhulumu nafsi yake? Indama yataadda hudud Allah, pindi ambapo atakapochupa mipaka ya Allah. Utakapochupa mipaka ya Allah, hapo itahesabiwa kuwa wewe ni dhalim uliyedhulumu nafsi yako. Njoo katika sura ya pili Al-Baqara 129, msikilize Allah anasemaje. Allah anasema waman yataadda hudud Allah faulaika humudh dhalimun, na atakayechupa mipaka ya Allah, hakika hao ndiyo madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Acha kuchupa mipaka ya Allah, kwani kufanya kwako hivyo hakutokusaidia na haumkomoi yoyote, bali unaikomoa nafsi yako, na mwisho wa siku utahesabiwa kuwa wewe umeidhulumu nafsi yako. Katika mifano, mwana wa Adam atakapoyafanya haya kwa mke wake, anahesabiwa ameidhulumu nafsi yake. Waweza kumkera mke wako, waweza kumdhuru mke wako, waweza kumtesa mke wako, waweza kumnyanyasa mke wako, waweza kumnyanyapaa mke wako, Ukadhani kwamba wewe ni mjanja, wewe ni dume la mbegu, wewe ni komando, wewe ni jemedari, kumbe ni maskini wa Mungu. Unadhulumu nafsi yako mwenyewe, hali ya kuwa unamdhulumu pia mke wako, mama wa watoto wako. Sikiliza Qur'ani tukufu mwanzoni mwa suratu Talaq, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Allah anasema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ewe Nabii Muhammad, weye pamoja na wafasi wako mtakapotaka kuwaacha wake zenu kuwapa talaka, hakikisheni mnawaacha katika tahara, mnawaacha wakiwa wasafi, msiwaache wakiwa katika siku zao, waacheni wakiwa wasafi katika tahara na usafi ambao pia hamkuwaingilia ndani yake. Wa ahsul idda, na hisabuni masiku ya eda. Kisha akasema wattaqullah, wattaqullah, na mcheni Allah, la tukhrijuhunna min buyutihinna, mtakapowapa talaka rejea msiwatoe katika majumba yenu, wacheni wakae eda katika nyumba zenu. Wanaume wangapi leo wakiwacha wake zao, anamwacha alale katika bedroom peke yake, yeye akaenda kulala kwa watoto, akaheshimu sharia za Allah kwamba huyu mke wangu japo nimemwacha lakini bado ni mke wangu, ili atoke kuwa mke wangu lazima eda iishe, na kwa maelekezo ya Qur'ani tukufu eda anatakiwa akalie ndani ya nyumba yako. Lakini leo unamfurumusha kama mbwa koko, chukua chako, chukua begi lako, talaka tatu zako, tatu za baba yako, tatu za mama yako. Wewe ni jahil murakkab, vipi unawaacha mpaka wakwe zako wewe? Lakini unamwacha kwa wema, talaka ya kisunna, imebidi mwachane, no way, hakuna jinsi. Mpe talaka moja, haifai kumpa talaka zaidi ya moja moja. Mwache eda akalie kwako, ndani ya moyo wako si hautaki kumrejea, wacha eda ishe. Ikiisha mtoto wa watu, eda imeisha leo, kuanzia leo si mke wangu kabisa, sasa leo rudi kwenu. Wattaqullah, na mcheni Allah, muogopeni Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, wala msiwatoe katika majumba yenu, majumba yao. Nyumba yako ndio nyumba yake. Wala yakhrujna, wala wanawake wenyewe pia wakiachwa wakiwa katika talaka rejea au katika eda rejea, wasitoke katika majumba ya waume zao. Kuna wanawake ukishampa talaka tu yeye mwenyewe ndio nakwambia hapa sina changu, lazima niondoke. Huu ni ujahili wa hali ya juu, kutojua sharia za Allah. Ukikaa hapo anaamini kwamba eti bado anajipendekeza kwa mume, kumbe si hivyo bwana, ni sheria za Allah. Kisha Allah akasema wala yakhrujna, wala wanawake wasitoke wenyewe, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapofanya machafu wazi wazi wakiwa katika eda ndani ya nyumba zenu, enyi wanaume. Kisha akasema watilka hududullah, na hiyo ndiyo mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na hakika atakayechupa mipaka ya Allah huyo ameidhulumu nafsi yake. Atakayemwacha mkewe hali ya kuwa yupo katika siku zake, huyo kaidhulumu nafsi yake. Atakayemwacha mkewe hali ya kuwa ni msafi akamuingilia mwisho mwisho ili amkomoe ili amwache, huyo ameidhulumu nafsi yake. Atakayemfukuza mkewe baada ya kumwacha asikalie eda ndani ya nyumba yake, huyo ameidhulumu nafsi yake. Na mwanamke atakayeachwa talaka ya bado talaka rejea, asikae kaeda katika nyumba ya mume wake, huyo naye ameidhulumu nafsi yake. Wanaume wengi tunajidhulumu bila kujua, ndugu zangu Waislamu. Na si hilo tu, bali wanaume tumefikia pahala katika dhulma tunazojifanyia sisi wenyewe, Ni kuwatesa wake zetu. Kuna wanaume hamtaki tena yule mwanamke. Kuna lugha inasema lugha ya kumsugua. Unamsugua roho mtoto wa watu ili ainunue talaka yake, akurejeshee mahari. Sasa sikiliza, mwenye kufanya hivyo kaidhulumu nafsi yake. Sura ya pili Al-Baqara aya nambari 231, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'ruf au sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa. Sikiliza wewe mwanaume ambaye unaitwa mume, mume wa mwanamke, sikiliza aya hii ya Qur'ani. Allah anasema na mtakapowaacha wanawake, yani mkawapa talaka, na akasema na wakafikia kumaliza eda zao, yani yumo ndani ya eda, yuko ndani ya nyumba yako. Na mtakapowaacha wanawake na wakafikia kumaliza eda yao, basi warejeeni kwa wema au wacheni kwa wema. Hapa njia ni mbili tu, ama uishi naye kwa wema mtoto wa watu, imeshindikana, achana naye kwa wema. Kisha akasema wala tumsikuhunna diraran litatadu, wala msiwarejee kwa lengo la kutaka kuwatesa, kwa lengo la kutaka kuwadhuru, kwa lengo la kutaka kuwakomoa, mkafanya hivyo kwa uadui. Kisha akasema na atakaifanya hivyo, waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah, na atakaifanya hivyo hakika ameidhulumu nafsi yake. Qur'ani imezungumzia kwa mapana na marefu namna gani mwana wa Adam anaweza kuidhulumu nafsi yake. Aina nyingine ya dhulma ambayo utakapoitenda, pamoja na kwamba utahesabiwa umemdhulumu mwenzako, lakini wakati huo huo umeidhulumu nafsi yako. Leo dunia imechafuka kwa mauaji. Leo watu wanauawa, anayeuaua haijulikani, na kuna lugha ya kiautomatical katika Tanzania hii, lugha inaitwa ya wasiojulikana, lakini hawa kiuhakika wanajulikana. Anayewajua bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, aliyeziumba roho hizo, akaumba nafsi hizo, akaumba damu hizo, anaona kila aliyeuliwa na kuuawa kwa dhulma. Katika Suratul Qasas aya nambari 15 16, Nabii Musa alayhi salam aliwahi kuua. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Alipokuwa njiani siku moja akaona mtu mmoja ni Misri mwenzake na mwingine ni mwana wa Israeli, bimaana kuwa ni Myahudi. Mtu mmoja ni katika jamaa zake na mwingine ni katika maadui zake. Musa alipoona jamaa yake anagombana na adui wake, akaingilia kati. Fawakazahu Musa faqada alayhi, Musa alimtandika ngumi moja tu na akammaliza pale pale, ameua. 15 16 Suratul Qasas. Lakini alipoua sasa Musa, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kwamba alifurahi kwamba safi sana, washenzi hawa tutawakomoa moja mmoja, tutawadhibiti moja mmoja, tutawafanyizia moja mmoja, tutawapoteza mmoja mmoja. Musa ametereza, akafanya makosa, akamtandika mwana wa Israeli ngumi moja na akammaliza pale pale. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aya nambari 16 Suratul Qasas ile semaje? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya Musa kufanya makosa? Musa akatereza kama anavyotereza mwingine. Qala hadha min amali shaitan. Musa anasema nimebugi step mimi leo, nimeharibu mimi leo, hakika leo nimefanya kitendo cha kishaitani. Innahu aduwwun mudillun mubin, hakika ya shaitani ni adui mwenye kupotosha tena aliye wazi kabisa. Ndipo Musa akamwelekea Mola wake wa haki akasema, qala, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi, akasema ewe Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Kwa kitu gani ewe Musa? Kwa kutoa roho ya mwenzangu, kwa kuua nafsi ya mwenzangu. Faghfirli, nisameh ewe Mola wangu, nakiri leo mimi nimefanya kosa kubwa sana. Baada ya kujutia na kutubia, ndipo Allah akasema faghafara lah, Allah akamsameh makosa yake. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake Allah ni mwingi wa kusameh, mwingi wa kurahamu. Wauaji popote pale mulipo, musipotubia siku ya Kiyama, fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kesi ya kwanza kusikilizwa, kesi ya kwanza kuunguruma katika mahakama ya Allah, na utitiri wa kesi na wingi wa mafaili na wingi wa watu, kesi nambari moja itakayounguruma siku ya Kiyama ni kesi ya mauaji. Salamu kwa mauaji popote pale ulipo, hata kama utaitwa wa kuitwa. Waislamu, naomba nihitimishe khutba yangu kwa kurukaruka baadhi ya maneno niliyoamua kuiandika, maana time inakwenda sana. Nahitimisha kwa yafuatayo. Hal yumkin an yaf'ala alfahisha attaqi? Mcha Mungu, je, yawezekana? Je, yawezekana mcha Mungu kufanya maovu na machafu? Je, mcha Mungu anaweza kufanya maovu na machafu? Swali hili ukiwauliza Waislamu wengi watakwambia hapana kabisa, mcha Mungu hawezi kufanya maovu wala machafu. Lakini leo unataka nikwambie ya kuwa unaweza kuwa mcha Mungu na ukateleza na ukafanya maovu na machafu, hata kuzini unaweza, hata kama utakuwa ni mcha Mungu. Maneno haya si yangu, msije mkaondoka na kauli hii, bali nataka muondoke na aya ya Qur'ani, kwani sisi ni watu wa Qur'ani. Chukua sura ya 3 Alu Imran aya nambari 135. Qur'ani inathibitisha mcha Mungu anaweza kutereza akafanya maovu na machafu, lakini tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu ni kama ifuatavyo. Allah anawaelezea wacha Mungu akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Wacha Mungu miongoni mwa sifa zao pale ambapo watakapotereza wakafanya fahisha. Jabir ibn Abdullah aya hii ilipoteremka akasema, innaha ta'ni zani wa rabbil Kaaba. Aya hii imeshuka ikihusu zina. Walladhina idha fa'alu fahisha, na ni wale ambao pindi watakapotereza wakafanya fahisha. Qur'ani ikizungumzia fahisha amba inakusudia zina au liwati. Ushahidi wa hilo, Lut alayhi salam aliwaambia watu wake, innakum latatuna alfahisha. Na Allah kasema katika suratul Isra, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Na pindi ambapo watakapotereza wacha Mungu wakafanya maovu au machafu au wakadhulumu nafsi zao, kipi sasa kinachofuata? Tofauti ni ipi sasa? Dhakarullah, automatical wananyongea, wanakosa raha na furaha, wanakumbuka ya kuwa Allah, leo nimemkosea tena, ameniona wazi kabisa. Wanamkumbuka Allah, lakini asiyekuwa mcha Mungu leo atazini, kesho atazini, atabadilisha wanawake kama nguo, hana habari, bukheri wa afya. Mcha Mungu anaweza kutereza, na akitereza hata hamaki anajirudi haraka na kumkumbuka Mola wake wa haki. Dhakarullah, humkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, baada kumkumbuka Allah kwamba uzito wa makosa niliyofanya kumkosea Mola wangu na kuikosea nafsi yangu. Jambo la pili, humtaka Allah haraka msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani wa kusameh madhambi kama si Allah? Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, kisha hawaendelei tena kufanya makosa kama yale ili hali wanajua. Tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Mcha Mungu anaweza kutereza, anaweza kukosea, anaweza kufanya maovu na machafu, lakini akikosea haraka anamkumbuka Mola wake, kisha humtaka msamaha haraka, kisha harejei tena makosa. Ukiona unayarejea rejea, wewe si mcha Mungu, wewe ni muovu halisi, original. Waislamu, pamoja na hayo Allah anasema pale watakapofanya machafu au maovu au kudhulumu nafsi zao. Kwa maana hiyo bado naendelea kukokoteza na kusisitiza kufanya kwako maovu au machafu au madhambi, huko ni kudhulumu nafsi yako au kudhulumu nafsi zetu. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuache kudhulumu nafsi zetu na tuache kumasi Mola wetu. Hakika tukifanya hivyo tutahesabiwa ya kuwa sisi wenyewe ndio wenye kudhulumu nafsi zetu. Nataka nihitimishe kwa kisa hichi kifupi sana, dakika mbili. Kataba rajulun ila ahadi sahaba risalatan yatlubu minhu almaw'idha. Mmoja ya watu aliwahi kuandika barua kwa mmoja ya masahaba wakubwa kabisa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kufariki. Barua ambayo amemwandikia anamtaka sahaba yule ampe nasaha, ampe mawaidha. Faradda alayhi dhalika sahabi, sahaba yule akachukua barua ile ile na akaigeuza nyuma na akampa nasaha kama alivyomtaka, akamwambia la tusiu ila ahabbil khalqi ilaik, wasia wangu, nasaha zangu ni jambo moja tu kwa leo, jitahidi sana, chonde chonde, chunga sana, usije ukaikosea au kumkosea mtu unayempenda mno ndani ya moyo wako kuliko vitu vyote. Bwana yule alipopokea barua, lam yafham dhalika arrajulu alqasda min warai hadhihi arrisala wa hadhihi almaw'idha, hakujua maana ya maneno haya. Ninakuhusia, chunga sana usije ukamkosea mtu unayempenda zaidi nambari moja kuliko watu wote duniani. Usije ukakikosea kitu unachokipenda nambari moja duniani kuliko vitu vyote. Akamwandikia tena kwa mara ya pili bwana yule, sahaba yule wa Bwana Mtume Muhammad, akamwambia sijaelewa mimi haya maneno, nini maana yake? Sahaba yule kataba ilaihi maratan ukhra, akamwandikia tena kwa mara ya pili, akamwambia nafsuka allati baina jambaik, chunga sana nafsi yako ambayo ipo katikati ya mwili wako, nafsi yako ambayo ipo katikati ya mbavu zako, kama waipenda kuliko nafsi za watu wote, kama waipenda nafsi yako kuliko kila kitu, acha kuikosea nafsi yako. Ukifanya maovu, madhambi, machafu, maasi, nafsi yako hii utakuwa huipendi, umeitia doa na dosari na umeidhulumu, na siku ya mwisho utaingizwa katika moto wa Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لم تنقصنا إن أسأنا وزدتنا حتى كأن إساءتنا إحسان، منك التفضل والتكرم والرضا، أنت الإله المنعم المنان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.